Wetu wa Arusha Queens waliweza kupata ushindi katika mashindano ya Mapinduzi kule Zanzibar. Michezo haikuwa rahisi na ilikuwa ngumu sana kwa timu yetu kuweza kuchukua ushindi, hasa kuwashinda wenyeji katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini kwa ushirikiano wa management kwa maana ya mkurugenzi na timu yake, Bwana Maneno, coach na hii timu, tumeweza kuchukua ushindi ndani ya ardhi ya Zanzibar. Jambo la ushindi la kujivunia kwa sababu sio rahisi sana kuchukua ushindi mbele ya wenyeji. Na hii ni pongezi kwa timu yetu ambayo mnaiona mbele yenu, na tutaendelea kushiriki na kufanya makubwa na maajabu kwa ajili ya timu yetu na jiji letu la Arusha. Timu hii inatangaza pia utalii, inatangaza pia vivutio vyetu mbalimbali na inatangaza jiji letu kwa mapana, sababu Zanzibar safari hii palichafuka. Tulikuwa na wageni wengi kutoka Tanzania bara na watalii wengi kutoka karibu duniani kote. Kwa hiyo timu yetu imeweza kushinda na sisi tulifurahi na sisi tuliwakilisha jiji letu la Arusha.
Hapa mkurugenzi ni klabu bingwa ya netball Tanzania, mshindi wa tatu baada ya utawala wa timu za jeshi kwa miaka karibia takriban 40. Timu yetu ya jiji ilienda kufanikiwa Dodoma kuchukua ubingwa wa netball na ushindi wa tatu. Yeah. Sasa ili kombe pamoja kuwa na hili kombe ndio kombe ambalo linaibeba timu yetu. Hili kombe la Mapinduzi ya Zanzibar. Nadhani mwenye mkurugenzi ana nafasi ya kuongea na kuelezea kwa nini hili kombe linaibeba sisi, kwa sababu mapinduzi matukufu ya Zanzibar yametimiza miaka 56 na timu yetu ilialikwa kwa mara ya kwanza na ndio imechukua ubingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni alama ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nadhani tumruhusu mkurugenzi.
Mapinduzi utukufu wake ndio ule unapoleta usawa pale palipokuwa pana leta heshima pale palipokuwa pana dharau. Na kweli sasa hivi mambo yote yako sawa. Muhindi, Mwarabu, Mzungu, Mwafrika, Zanzibar wote wako sawa, ndio maana ya mapinduzi. Sasa kufanya hiki kitu kwa kutuletea hapa jiji la Arusha, sisi tunawashukuru sana kwa juhudi hizi. Na sisi hatuna cha kuwapa isipokuwa ni kuendelea kuwatumia. Tutaendelea kuwatumia kila fursa hii itakapopatikana, tutaendelea kuwatumia, kutumia nguvu zenu, kwa sababu mnazo nguvu nyewe vijana. Au sio bwana? Mnazo nguvu na lazima mkubali zitumike kwa ajili ya manufaa ya jamii. Kwa hivyo nawashukuruni sana. Hatuna cha kuwapa leo, tutawaandalia dina tu kidogo pale Kibo Palace. Kuwapa hiyo dina ambayo ina hadhi yenu, hiyo ni hadhi yenu kwa ajili ya hili kombe la Mapinduzi Zanzibar. Tutaenda Kibo Palace pale, mtaenda kula, tutaenda kuzungumza kidogo, then tutaagana mapema iwezekanavyo.
Kwa majina naitwa Jessica Jackson Hezron, ni captain wa timu ya jiji ya Arusha. Mashindano yalikuwa mazuri, japokuwa yalikuwa magumu, tulitoka na draw na Zanzibar Authority Airport. Tukajitahidi, mechi yetu ya game ya mwisho tukashinda na ndio maana tukapata ushindi huu wa Mapinduzi Cup.
Kwa majina naitwa Faraja Celestina, ni mchezaji wa timu ya Arusha City Council. Kitu cha kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi wa jiji la Arusha. Napenda kumshukuru Mr. Benson Maneno kwa kushirikiana na sisi bega kwa bega mpaka kumaliza ya mashindano yetu ya Mapinduzi Cup. Tumerudi na kikombe, tunamshukuru. Pia tunamshukuru City Director Mr. Madeni ambaye pia ameshirikiana sisi na sisi bega kwa bega mpaka tumefika mahali hapa. Mungu awabariki. Mashindano yalikuwa ni magumu, tulijitahidi, tumecheza mechi 5, tukadraw mechi moja na zaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Pia tuko tunaomba viongozi wasichoke kutusapoti kwa sababu tuna mashindano mengine ambayo yako mbele yetu ambayo tunaelekea Uganda. Tunaomba waendelee kutusapoti vio pia na wadhamini ambao walikuwa wametusapoti waendelee kutusapoti ili tuende tukashiriki na tuweze kushinda kama tulivyorudi na kikombe cha Mapinduzi Cup. Nasema asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.